Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow.
Ambacho imeleta kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu. Wakati huu hatusherehekei kwamba amesulubiwa, alishasulubiwa, sisi tumeokolewa. Lakini kupitia kifo na mauti yake kunazo faida sisi kama kanisa ambayo tumepata kupokea, ya kwamba kutokana na kifo cha Yesu kuna faida ambazo sisi tumezipata. Ni kweli alisulubiwa akafa miaka mingi iliyopita, hayuko kaburini, ameshafufuka, ako kwenye enzi na tunatarajia atarudi kutuchukua. Lakini tokana na kifo chake na mauti yake kuna kile ambacho tulichopata. Jambo la kwanza nitaeleza faida nne, baadaye nitayasoma maandiko tukielekea. Faida ya kwanza tuliyopata kutoka kifo na mauti ya Kristo Yesu, tulipata uzima wa milele. Jina la Mungu litukuzwe. Tulipata uzima wa milele. Kifo na mauti ya Yesu imetupa uzima, uzima wa milele. Na uzima wa milele hatutaupata tukifika mbingu, lakini tangu tuliokoka tunaendelea katika ule uzima wa milele. So already we are in the eternal life. Tuko ndani ya ule uzima wa milele. Maana kwa kifo chake Kristo tulipata uzima. Najua mara nyingi tunasemanga tutapata uzima wa milele. Ndio tunasemanga. Already tuna ile eternity, tuna ule uzima. Tangu tuliokoka tuna uzima wa milele. Tunasemanga tukifa tutapata uzima wa milele. Hapana, uzima tangu tumeokoka tunaendelea katika ule uzima. Kwa hivyo tokana na mauti ya Yesu hatungojei kupata uzima, lakini tayari tuna uzima wa milele. Tangu kifo chake na kuokoka kwetu, hapo tulianza katika uzima, katika ule uzima wa milele. Kwa hivyo hatungojei uzima mwingine, lakini already ametununulia uzima. Kwa hivyo tulipata faida moja kwamba kutokana na mauti yake Kristo tumepata uzima wa milele. Faida ya pili ambayo imetokana na kifo na mauti ya Kristo, tumepata uponyaji na ukombozi. Tumepata uponyaji. Tulipona sisi, miili yetu imepona, roho zetu zimepona. Tokana na mauti na kifo cha Yesu msalabani kimetuletea uponyaji na ukombozi. Jina la Mungu litukuzwe. Already tumekufanya nini? Tumekombolewa. Yesterday, siku hiyo ya jana, I think nafikiri ni mchungaji kiongozi wa senior pastor akaelezea machache, akasema nyakati hizi watu wanataka kufuata mambo fulani, Tolewa pepo namna hiyo namna hiyo, lakini akawa akieleza kwamba, akuuliza swali, je, tunataka tuendelee kupata pepo ama mtu atakayetusaidia kukaa bila mapepo? Bwana asifiwe. Ya unapata every day unatolewa pepo, every day, every day. La, tokana na kifo cha Yesu na mauti ya Yesu tumepata ukombozi na tumepata uponyaji. Sisi tuko huru katika jina la Yesu. Tokana na kifo cha Yesu na mauti ya Yesu ilituletea uponyaji na ikatuletea ukombozi. Nayo faida ya tatu ambayo tumepata tokana na kifo cha Yesu, imeturejeshea uhusiano wetu na Mungu. Imeturejeshea uhusiano ama mahusiano yetu na Mungu. Tulikuwa tumepotea, tulikuwa hatuna Mungu. Bible inasema tulikuwa hatuna Mungu katika maisha yetu.
Tulikuwa kama watu ambao wamepotea, lakini tokana na mauti ya Yesu, tokana na kifo cha Yesu msalabani, tumerejeshewa uhusiano wetu na Mungu. Nayo faida ya nne ambayo nitazungumzia ni kwamba tumepata neema. Bwana asifiwe. Tumepata neema, ni nguvu, ni nguvu na kibali cha kupata kile ambacho hatukustahili kupata. Bwana asifiwe. So tokana na kifo cha Yesu msalabani na mauti ya Yesu msalabani, tumepata neema ya Mungu. Tumepata neema ambayo nimesema neema ni nguvu na kibali cha kupata kile ambacho hatukustahili. Neema ni upendeleo wa Mungu, ni kupata kibali ya kupata vitu ambavyo hatukustahili. Tuna ile mwanya wa kufikia neema za Mungu, tuna ile njia ya kuzifikia baraka za Mungu, tuna ile njia ya kufikia mambo makubwa na mazuri kutoka kwa Mungu. So tokana na kifo cha Yesu msalabani tumepata neema. Jina la Mungu litukuzwe. Nasoma kwenye kitabu cha Warumi 6 na mstari wa 23, nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nimetangulia kusema faida nne ambazo tumepata tokana na kifo na mauti ya Yesu. Nikasema jambo la kwanza, tumepata uzima wa milele. Hapo ndipo nimesoma kwenye Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mshahara wa dhambi ulikuwa ni mauti. Mshahara wa dhambi zetu ilikuwa ni sisi tufe. Ilikuwa tulipia gharama ya dhambi zetu. Tumeimba wimbo tukasema, deni yangu ya dhambi ilimalizikia pale msalabani. Haleluya. Sijui kama umewahi kuwa na deni siku moja. Mimi nimewahi kuwa na deni. Hata labda niko nayo. Nyinyi ni wazuri, hamna madeni. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Lakini katika maisha unaweza kuwa na deni hata ya M-Shwari. Ya M-Shwari? Na hata umeblock line. Na itakusumbua tu elipa deni ya M-Shwari. Si ni kitambulisho chako? Eh? Hata ingine ilikuwa inaitwa app fulani, ilikuwa inaitwa Branch. Si ndio? Na gani ingine? Tala. Na hata ya chama. Unaona vile nyinyi hamna. Unaona vile nyinyi hamna. Hata ya Tala, ya chama. Wakati uko na kuna ingine ilikuwa inaitwa Okoa, ambayo ukiaccess ile app yao uchukue deni ya shilingi 3,000, watu wote ambao wako kwenye phone book yako ukikataa kulipa wanalipigia. Kama Paul ni rafiki yangu na amenisave, wanaangalia wasema, Mwirigi, Paul ana deni yetu amekataa. Wanapigia Fresia, wanapigia Mama Sami, wale wote wako app yake wanapigia. Of which ilikuwa ni kinyume, serikali ilikataa. Maana hata kama wewe ulichukua, mimi na yeye tunahusiana wapi? Serikali ikakataa. Walikuwa wakiibisha wapi? Wanasema unajua tutapigia fulani kuna deni yetu. Deni ni kitu mbaya. Na Yesu ametulipia deni zetu. Nilikuwa nasema hebu angalia vile ambao kuna deni ya mtu anapokupigia simu. Naye sasa kama ulikuwa unaongea na mtu ukampigia paka. Ukampigia. Ukiona mara nyingi unaelewa kuna kitu. Yaani inasumbua. Ndugu zangu, tulikuwa tunadaiwa deni, tulikuwa nayo ya dhambi. Lakini maandiko inasema Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Deni tuliyokuwa nayo, ghadhabu yake ilikuwa ni sisi tufe, lakini Yesu amekufa kwa ajili yangu. Tumpigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Amekufa ili mimi nisife. Alikufa msalabani ili kwamba anilipie deni ya dhambi ambayo nilikuwa nayo, deni ya dhambi ambayo gharama yake ilikuwa nilipe kwa njia ya kufa mimi nipate mauti. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Lakini kwa kifo na mauti yake Yesu Kristo, ndugu zangu kanisa, akatununulia uzima wa milele. Bible inasema kwenye Yohana 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Akatununulia ule uzima wa milele. Haleluya. Kwa kifo cha Yesu tumenunuliwa uzima ambao tuko nao. Alituhakikishia uzima wetu, alituahidia uzima wa milele ambao ametupatia. Amen. Fulani akasema ya kwamba watu wanaahidi watu vitu vingi, wanaahidi wapendwa wao na wapenzi wao vitu vingi. Hata mimi nimemwahidi mke wangu vitu vingi, hiki na hiki na kile, mama, nitafanya hivi mwezi ujao, nitakutengeneza salon mwezi ujao. Haleluya. Sasa kuna jambo nimemwahidi kabla ya miaka mingi, nimemwahidi nitamjengea nyumba ya ghorofa Ngong. Bwana asifiwe. Huko Ngong. Kuna mahali kunaitwa Ngong. Nimemwahidi, angekuwa hapa angeconfirm. Nimemwahidi nitamjengea nyumba ya ghorofa, kwa sababu yake itakuwa imeendaenda, hiyo itakuwa ni ya kufanya mazoezi. Yaani utakuwa na bedroom mbili, ya hapa chini na kuna wakati unaenda kulala wapi? Juu. Na anajua, na hiyo ni ahadi, na Bwana atanibarikia, atabariki kazi yangu. Angekuwa hapa na hata nimekupa ruhusa akija muulize, hii jamaa amekuahidia atakujengea nyumba Ngong ya kagorofa, atakwambia ameahidi. Na Mama Praise utaconfirm kwa niaba ya watu hao kuja waeleze. Nimemwahidia nitamjengea kanyumba kadogo kazuri kagorofa, lakini wapi? Ngong. Juzi akaniambia, na ndio mama anakaanga na matumaini tu. Anajua siku moja ikienda mwaka ile nyumba, namwambia usiwe na haraka, bado matumaini ipo. Umeahidi mtu vitu vingi, lakini kuna kitu moja siwezi muahidi, uzima wa milele. Bwana asifiwe. Nimeahidi mpendo wangu na mpenzi wangu vitu vingi, lakini kuna kitu kimoja sijamwahidia, uzima wa milele. Lakini Yesu kwa kifo chake ameniahidia uzima wa kuishi, uzima wa milele. Ndipo anasema kwa maana jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, kwamba kila amwaminie awe na uzima wa milele. Ndugu zangu, kwa kifo na mauti ya Yesu msalabani ametuahidia, ametununulia uzima wa milele, ametuhakikishia uzima wa milele ambao mke wako hawezi kukupatia, mume wako hawezi kukupatia, watoto wako wakisoma na wakienda ng'ambo hawawezi kukupatia uzima wa milele. Lakini kwa kifo cha Yesu na mauti ya Yesu msalabani, wenzangu, tuna uzima wa milele. Na si kwamba tumeupokea, lakini tuko nao tayari, tunatembea katika uzima wa milele, kuishi na Yesu zote, maana alituahidi uzima wa milele. Lakini ghadhabu yetu ilikuwa ni mauti, ilikuwa tukufe sisi, lakini Yesu amekufa kwa ajili yetu, akatuahidia huo uzima wa milele, akatuhakikishia ya kwamba tuna matumaini. Ndugu zangu wa Kristo, tuna uzima wa milele. Faida ya kifo cha Yesu, ametununulia uzima.
Na si uzima tu, lakini uzima wa milele. Ndipo anasema mshahara wa dhambi ulikuwa ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa Biblia yako unaweza andika tu hilo jina tu kwa kalamu nyeusi na nyekundu ya uzima wa milele. Ametupa uzima ambao ni wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika Kristo Yesu, si katika Mwirigi Bwana wetu, la, lakini katika Kristo Yesu Bwana wetu, kwa kifo chake ametupa uzima. Kwa hivyo tunaweza kufurahi, maana tayari tumo katika uzima wa milele. Hatungojee uzima already, ndugu zangu, tuko ndani ya uzima. Sijui unangojea uzima gani, lakini katika Kristo Yesu tuko ndani ya uzima wa ule umilele. Na hiyo ndio faida kifo cha Yesu. Wakati huu tunapokumbuka mauti yake, alituletea uzima wa milele. Namba 2, nilisema tulipata uponyaji na ukombozi. Katika waraka wa kwanza wa Petero 2:24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tulipata uponyaji. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Mwenyewe alichukua dhambi zetu. Simwambie alichukua dhambi zetu ambao ilikuwa tukufe, si? Akachukua dhambi yangu, akachukua dhambi zetu, akachukua dhambi za malimwengu, akachukua makosa yetu katika mwili wake. Katika mwili wake juu ya mti, katika mwili wake juu ya mti, akatundikwa pale msalabani. Akasema, Baba, hawa na hawa Baba na waleta kwako. Akachukua dhambi zetu, akachukua masikitiko yetu, akayachukua na makosa yetu juu ya mti pale msalabani, akachukua makosa yetu, maana tulikuwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Akatufanya tuwe hai kwa mambo ya haki. So kifo cha Yesu pia kimetupa haki. Tunaweza kujipa haki katika Kristo Yesu. Na mwisho akasema, na kwa kupigwa kwake basi tukaponywa. Bwana asifiwe. Haki inaleta ukombozi. Ukiwa mwenye haki ni ukombozi. Jina la Mungu litukuzwe. Basi maandiko yasema akachukua hizo dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tukaponywa. Kwa hivyo kifo cha Yesu kimetuweka huru. Tunaimanga hivi, ameniweka huru. Kifo cha Yesu msalabani, ndugu zangu wa Kristo, kimetuweka huru na dhambi. Kifo cha Yesu msalabani kimetuletea ukombozi. Na kwa kifo cha Yesu basi tumeponywa. Magonjwa yetu yamechukua, madhaifu yetu yamechukua, mioyo yetu imeiponya. Tuna faida tokana na kifo cha Yesu. Damu iliyomwagika imetuletea msamaha. Damu iliyomwagika imetufanya tuwe huru. Hiyo damu imetukomboa. Kwa damu ya Yesu tukakombolewa, na kwa damu ya Yesu tuna uzima wa milele, na kwa damu ya Yesu basi tumeponywa. Kifo cha Yesu msalabani kimetuletea uponyaji. So wakati una udhaifu ni kumwambia Yesu, kwa kifo chako kulileta uponyaji, na aja kwako Yesu nipatie afya. Kwa kifo chako Yesu nikomboe. Kwa kifo chako Yesu, faida moja niliyopata ni afya na uponyaji na kuwekwa huru na kukombolewa. Amen. Number 3, akarejesha uhusiano wetu na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 5 na mstari wa 8, mbali Mungu mwenyewe alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu alionyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali dhambini. Nataka nishikamanishe na maneno machache hapo chini, tuone anasema nini pia. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, yeye ametupatanisha. Tumesoma katika Warumi, tukasoma Warumi 5, Warumi 5, Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 8. Bali Mungu alionyesha pendo lake mwenyewe kwetu, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mbali zaidi sana, tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tukaokolewa na ghadhabu. Maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa. So unaweza kusoma mpaka mstari wa 10. Maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe. So jambo la kwanza, kwa kutupenda sisi Mungu na kuonyesha kwamba amerejesha uhusiano wetu, jambo moja alifanya, alionyesha pendo lake. Bwana asifiwe. Alionyesha pendo, akamtoa mwana wake wa pekee, akaonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Akaonyesha pendo lake mwenyewe kwa kumtoa mwanawe awe kifo kwa ajili yetu. Akaonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bali zaidi sana, tukiisha kuhesabiwa haki, nimesema tumehesabiwa haki, tukiisha kuhesabiwa haki na katika damu yake tukaokolewa na ghadhabu. Mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu. Tulipokuwa hatuna Mungu tulikuwa maadui wa msalaba, lakini kwa kifo cha Yesu na mauti yake kupitia mwanawe Yesu Kristo akatupatanisha, tukaokolewa katika uzima wake. Amen. Tukaokolewa, akatupatanisha na tukaokolewa katika uzima ambao nimesema ya kwamba akatununulia uzima, akatuahidia uzima, nao ni uzima wa milele, akatupatanisha. Tulichora ishara ya msalaba juzi ya kwamba akatupatanisha Mungu na mwanadamu na watu wote, akatupatanisha kwa kifo cha Yesu msalabani. Tulikuwa mbali, tulikuwa hatuna Mungu, lakini akarejesha mahusiano yetu, akarejesha mapatano. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi kosana mtu na mkashindwa kupatana wenyewe, si ndio? Panakuja mediator, si ndio? Anafanya nini? Anawapatanisha na kuleta wewe, analeta huyu, mnakutana, mnapatana na mnaendelea safari. Tulikuwa mbali, hatukuwa na Mungu. Ushirika wetu na mahusiano yetu na Mungu yalikuwa mbali, lakini kwa kifo cha Yesu msalabani akatupatanisha na Mungu, Mungu na mwanadamu, Mungu na mwanadamu. Kwa msalaba na kwa kifo cha Yesu akaleta mapatano, akaleta ushirika wa Mungu kashuka na mwanadamu akapatana, ili kwamba aregeshe mahusiano yetu, na kwa njia ya mauti ya mwanawe akatuokoa katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Tukapatanishwa, tukaokolewa katika uzima wake, tukakombolewa, tukapata haki, tukapata njia ya kukaribia msalaba. Ndugu zangu, faida ya Yesu ikatupatanisha na Mungu wetu. Jambo la mwisho, tukapata neema ya Mungu. Kabla nitoke hapo, twende kwa neema ya Mungu. Naposoma Warumi 5:1 nasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Sasa kwa njia ya mwanawe Yesu tumepata huo upatanisho. Kwa hivyo hatungelipata upatanisho. Turudi pale juu kidogo. Maana tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu. Maana tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa na uzima. 11 ikasema, wala si hivyo tu, bali tunajifurahisha katika Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwa yeye sasa, nani huyo Yesu? Tumepata upatanisho. Amen. Kwa hivyo kwa Yesu tumepata upatanisho. Hatungepata upatanisho sisi wenyewe, lakini kwa njia ya mwanaye huyo Yesu tumepata huo upatanisho. Hatungepata upatanisho, lakini kwa njia ya huyo mwanawe Yesu Kristo tuna upatanisho. Tumerejeshewa mahusiano yetu na Mungu. Tunaweza kumwendea na kuendea kiti cha rehema cha Mungu na kupata kile tunachotaka. Jina la Mungu litukuzwe. Wakati Yesu alisulubishwa, Biblia inasema kukawa na giza muda wa masaa 3. Na akiwa pale msalabani akalia, Eloi, Eloi, lama sabakithani, inayosema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Unaona, hapo ndipo mara ya kwanza Yesu alishuka akamuita Mungu wa. Na ukumbuke maandiko yanasema alikuwa 100% Mungu na 100% mwanadamu. Lakini mara hii Yesu ameshuka kiwango cha wanadamu akamuita Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Eloi, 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 lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Alikuwa akigharimikia dhambi zetu, arejeshe, atupe uzima, atupe uponyaji na ukombozi, arejeshe mahusiano yetu na Mungu. Akalia, Eloi, Eloi, lama sabakithani. Hapo ndipo tunamuona Mungu akimuita Yesu, akimuita Mungu Baba. Eloi, Eloi, lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha sasa? Tukielewa hivyo, ndugu zangu wa Kristo, hatuwezi cheza na wokovu. Tukielewa hivyo, ndugu zangu Yesu Kristo, ndugu zangu wa Kristo, hatuwezi cheza na ukombozi na wokovu na uzima ambao tumenunuliwa na Kristo Yesu. Kuna mambo kadha yalifanyika wakati Yesu akiwa msalabani, kabla niingie kipindi cha mwisho. Akiwa pale msalabani amening'inia, alivalishwa taji ya miiba iliyokuwa ndefu sana. Wakatengeneza taji ya miiba wakamvalisha kwenye kichwa chake, ikamdunga, ikaanza kumwaga damu kwenye uso, ilimdunga dunga kwenye uso. Akiwa hapa msalabani amening'inia, amewekwa taji ya miiba, si lazima damu inafanya nini? Inafanya nini? Inatiririka. Tunasemanga damu ya Yesu ilitiririka msalabani. Inaweza kutiririka kutoka kwa miguu ikienda juu. Kwa hivyo inatiririka kutoka wapi? Juu ikiteremka.
Amepigwa kwenye uso. Hapa kwenye uso aliharibiwa uso wake ili wewe uwe na utukufu. Bwana asifiwe. Aliharibiwa uso wake ili mimi nipate utukufu. Aibu inapataka mtu wako uso. Alifanyika aibu abebe aibu zangu nipate utukufu. Kwa damu ya Yesu msalabani ikitiririka, akidungwa kwenye uso wake, uso wake ukaharibiwa, mimi nipate utukufu. Uko jinsi ulivyo na jinsi nilivyo, tuna utukufu kwa sababu ya damu ya Yesu. Damu ikatiririka, ikaja. Ikitiririka inakuja mpaka wapi? Mpaka wapi? Sababu na nyinyi, mpaka wapi? Mpaka miguuni. Na kwa sababu miguu ilikuwa imehangwa kwa msalaba, hiyo damu ilibaki kwa miguu. Eh? Ilienda wapi? Chini, chini ya kwa ardhi. Nilikuwa nimesikia chini kwa kaburi. Chini ya, unajua kuna siri pale. Unajua kuna siri. Bible inasema, sijui nani atanisomea, na kama si hapo the Bible says. Hebu soma Mwanzo 3 na mstari wa 17. Nipatie kipaza sauti. Soma Mwanzo 3:17.
Nasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Yeah. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nilikukataza,
ukala matunda ya mti niliyokukataza, ukisema usiale,
nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
basi simama hapo. Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya Bible inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikukataza nikikwambia usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
kwa ajili yako.
Kwa njia ya Adamu kutosikiliza, kutosikia sauti ya Mungu na kuitunza, Bible inasema ardhi ikalaaniwa. Haleluya. Ardhi ilikuwa imelaaniwa, maana Bible inasema kwa kuwa ulisikia sauti ya mkeo nilipokukataza usile matunda ya mti, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Endelea.
Kwa uchungu utakula mazao yake
Kwa uchungu Adamu utakula mazao ya ardhi
siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Kwa uchungu utakula mazao ya ardhi siku zako zote za maisha. Sasa akamwambia Adamu, ulikosa kusikiza sauti, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao ya ardhi. Sikia mtu wa Mungu, kwa kifo cha Yesu akiwa msalabani, miguu imening'inia, damu ikamwagika kwenye ardhi ili ardhi ibarikiwe tena. Bwana asifiwe. Ardhi yetu imeponywa kwa damu iliyotiririka, kwa damu iliyomwagika. Ingawa Mungu alisema kwa kuwa Adamu alisikia sauti, ukala matunda ya mti niliyokataza, na akamwambia siku zako zote za maisha ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula matunda yake. Lakini kwa damu ya Yesu msalabani ilipotiririka ikaanguka kwenye ardhi, ardhi ikaponywa. Tumesema kwa kifo cha Yesu kimeleta uponyaji. Uponyaji ukaleta ardhi kupona. Ardhi ilikuwa imelaaniwa. Biblia inasema kwa kifo, kwa makosa yetu tulikuwa tumelaaniwa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kwa kifo cha Yesu kimeondoa laana. Kwa kifo cha Yesu laana ya ardhi ikaponywa. Haleluya. Mchanga ukabarikiwa, Ardhi yetu ikabarikiwa. Hebu soma chini, inasema mbegu na michongoma itakuzalia, sijui whatever.
Michongoma na miba
Michongoma na miba itakuzalia.
itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Utakula mboga za kondeni,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
kwa jasho la uso wako utakula chakula mpaka utakaporudia ardhi.
hata utakaporudia ardhi.
Ilikuwa imelaaniwa, lakini atukuzwe Yesu. Alipokuja tumebarikiwa sisi. Bwana asifiwe. So ardhi ikafanya nini? Sasa anashauri watu kukinunua kipande cha ardhi kibarikiwe, maana kwa kifo cha Yesu ardhi zetu zimebarikiwa. Amen. Kuna jambo lile lilifanyika msalabani, akiwa amening'inia, si miguu yake ilishikanishwa hapa, si ndio? Hebu soma Zaburi 34 na mstari wa 20. Na kama si hapo, Biblia inasema
Uhifadhi mifupa yake yote,
uhifadhi mifupa yake yote,
hukuvunjika hata mmoja.
haukuvunjika hata moja. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata. Yesu akiwa msalabani akahifadhiwa mifupa yake. Unajua Yesu alisulubishwa katikati ya watu wawili majambazi, ndio? Mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kulia. Desturi ya Wayahudi ilikuwa ni kwamba ili mtu ahakikishe ameuawa na amekufa kabisa, alikuwa anavunjwa miguu. Mtu akifa avunjwe miguu amekwisha kabisa. So hawa wezi wawili waliokuwa upande huu na upande mwingine walivunjwa vunjwa miguu yao, lakini walipofika kwa Yesu ili wahakikishe kwamba Yesu amekufa, kuna jambo lilifanyika. Bible inasema kwenye mbavu zake wakadunga mguu. Hata niwaambie vile mtu anahakikisha na daktari amekufa. Imagine mtu amekufa, si wewe. Imagine tu mtu huyu amekufa. Huyu. Akienda kwa daktari, mwezi wa 11, sitataja ni wapi, mtu mmoja aliniita usiku na tukaenda kuona mume wake amepatwa na ajali akija kwake, na alipoletwa hospitali pale Bungoma, madaktari ni wajanja tu, sijui nafikiria watu wa kusoma, wakawa wanazungumza Kiingereza mingi sana. So mimi nawafuata, tunasikiza kile wanasema. Daktari akasema there is no life, there is no life. Akalalisha huyo mgonjwa wetu, akafanya hivi macho, mulika hivi na kakitu kingine hivi, angalia masikio hivi. Wakaenda kwa chumba fulani, mimi nikawafuata. Huyo mtu ambaye nilikuwa nimepeleka amechanganyikiwa mahali, nikauliza tu nielezee. Wakaniambia wewe ni nani kwa huyu? Nikamwambia ni mume wa neighbor. Niangalia, akasema hapa kuna takara daktari fulani na ako mbali, sijui tutafanya nini. Baadaye yule mtu alikatika tukiwa pale, lakini kwa sababu hospitali wahurumiangi mtu hata kama mtu amekufa, wanataka bado wakuchomoe hiyo kitu, kuchomoe. Ambulance ikakuja Eldoret. Kubwa amepiga simu, tunaleta mtu na ni kwa hospitali yao bado. Fika huko washughulikie mgonjwa wetu, wanaangalia kenye walifanya tu huko macho hivyo wanaangalia. Wanarudisha pasi, wanatoka wanaangalia na wafuata, wanasema hai lazima. Akasema ile barua mlipewa iko wapi? Tukaambiwa tukupewa barua. Tulisema tuliambiwa ni hospitali yenu. Kwa hivyo ni kwa kompyuta tu mlikuwa mko nazo. Mnatuchukuaje? Enda kwa kompyuta upate ripoti.
Huyo mtu akaniita akaniambia, huyu nani kwako? Nikamweleza. Akaniambia huyu mtu aliaga kitambo. Lakini baadaye niliona wamechukua huyo mtu wamemlalisha kwa kitanda hapa, wanafinya hivi hapa, finya mzuri na kitu fulani, hiyo kifanya hivi wanajua huu finya mtu hapo hivi na hakurumi, finya vizuri, naongeleza kitu maneno na finya ili lakini wamepima pima, wamepima, wanaona hakuna nini, damu nini imepasa nini namna hiyo. Walipofinya nikajua huyu hakuna, huyu haku. So hapo yule dada nikamwambia huyu mtu hayupo. So ilibidi niambie yule dada, dada jipe nguvu, huyu mtu aliondoka. Wayahudi wahakikishe mtu amekufa. Leo ukiwa na uzima udungwe hapa kwa mbao, ni kitu gani kinatoka? Damu, maana uko hai. Lakini ujue 80% ya maisha ya mtu ni maji. So ikitoka maji na damu, huyo mtu hayupo. Wayahudi walihakikisha mtu amekufa kwa kudunga, ikitoka damu na maji walijua amekufa. So ile maji iliyotoka na damu linatuponya sisi. So by the time wanamfikia Yesu, hii miguu ya watu wawili imevunjwa. Hii jamaa ingine upande hii ilikuwa imevunjwa. Lakini Yesu amepitia cross, wamedunga, wakaona damu na maji imetoka, na waliona amevuta pumzi ya mwisho aliposema Lord Eloi lama sabakthani, akainamisha uso wake. Bible inasema kukawa na mtetemeko wa ardhi, mpaka askari aliyekuwa akichunga ule mwili wa Yesu msalabani akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. By the way, kama kuna watu walishuhudia Yesu wakasema ni mwana wa Mungu, ni polisi. Walisema hakika huyu amekuwa mwana wa Mungu, maana alipokata roho dunia ikatetemeka. At the moment dunia inatetemeka, giza ikakuja kwa masaa matatu. Wakati giza ikakuja kwa masaa matatu, katika hekalu la Wayahudi kulikuwa na pasia ikapasuka mara mbili, kutoka juu mpaka chini, pasia likapasuka, ardhi imetetemeka, giza kwa masaa matatu. Kitambaa cha hekalu, waliokuwa kwenye hekalu waliona maajabu, kikapasuka, ya kwamba sasa kila mtu amepata. Nilisema neema, nakuja kwa neema. Neema ni kupata kibali ya vitu ambavyo hukuwa umestahili. Kila mtu akapata neema ya kuendea kiti cha rehema. Jina la Mungu litukuzwe. Hapo ndipo tumesema akahifadhi, hebu soma,
Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
huhifadhi mifupa yake au kuvunjika hata moja. So by the time wanakuja kwa Yesu walipata amekufa, so haikuwa na haja ya kuvunja miguu yake. Hii majamaa wawili miguu ilivunjwa vunjwa, lakini kwa Yesu haikuwa na haja ya kuhifadhi. Siri ni hii, siri ni ndio maana unakaa kwa pikipiki na unamwamini Yesu Kristo, miguu yako haivunjiki, mbavu zako hazivunjiki, maana kwa ajili yetu yeye mifupa yake ilihifadhiwa, haikuvunjwa. Hata na wewe ukipata ajali, na hii ni kwa wale ambao ni waamini, unapata mara nyingi mtu anakuhifadhi tu hivi vidonda vidonda, unapona hivyo hivyo, maana alihifadhi afya zetu. Jina la Mungu litukuzwe. Na jambo lingine, damu ikatoka kwenye mbavu zake inaleta afya na uponyaji, na kwenye mikono yake ilikuwa imedungwa misumari, ikatoka damu. Hiyo damu ilitoka kwenye mikono yake ni ili kwamba mikono yetu ibarikiwe. Bwana asifiwe. Nilikwambia damu ya uso ilifanya jua na utukufu, na kwa mikono yake kutoka damu, mikono yetu imebarikiwa. Na kwa miguu yake kudungiliwa misumari ni kwamba miguu yetu imebarikiwa. Popote utakapokanyaga kwa miguu yako imefanya nini? Imebarikiwa. So ina mambo mengi iliyofanya katika maisha yetu.
Na hapo ndipo nimesema ya kwamba tukapokea huo upatanisho na tukaokolewa. Maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima. So tumepata upatanisho kwa njia ya Kristo Yesu. Si hivyo tu, katika yeye tukapokea huo upatanisho. Kwa hivyo Yesu akatufanya nini? Akatupatanisha na Mungu. La mwisho, tukapata neema ya Mungu. Tunasoma katika Waefeso sura ya pili na mlango wa pili aya yake ya 8 anasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Basi kwa kifo cha Yesu tukapata faida ya neema, tukaokolewa kwa neema. Zamani tulipanga wimbo unasema kwa neema, sijui ni ngoja. Haleluya, kwa neema, haleluya, kwa neema. Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Wokovu, ushindi, uzima, baraka, kwa neema. Zilizopendwa, wangapi wanakumbuka hiyo wimbo? Miaka ya 2000 huko. Kwa neema tukaokolewa, ushindi kwa neema, uzima kwa neema, baraka kwa neema. Imagine hata baraka hazikuwa zetu, lakini kwa neema tukapata baraka, kwa neema tukapata uzima, kwa neema tukapata ushindi, kwa neema tukapata uponyaji, kwa neema tukapata vitu ambavyo hatukuwa tunastahili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama umeipata neema ya kukaribia mahali ambapo hukustahili. Eh? Haleluya. Mimi nimeipata njia ya kufika mahali singefika, lakini kwa neema ya watu fulani nimefanya nini? Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Kwa neema tukapata nguvu ya kupata vitu ambavyo sisi hatukustahili. Kwa neema tukapata uzima, tukapata baraka, tukapata ushindi. Nimesema kwamba neema ni nguvu ya kupata, ni nguvu ya kupata kibali cha kupata vile vitu ambavyo hatukustahili kuzipata. Hatukustahili uzima, tulistahili ghadhabu, lakini kwa neema vitu hivyo tumevipata. Bwana asifiwe. Uko jinsi ulivyo, maana umepata neema ya Mungu. Tuko jinsi tulivyo, maana Bwana ametupatia neema na ametupatia kibali. So kwa ufupi namaliza kwa kusema faida ya msalaba ilileta mabadiliko katika maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe. Faida ya msalaba imeleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Faida ya msalaba imeleta mabadiliko. Tuna uzima kupitia Yesu, tuna ukombozi kupitia Yesu, tuna uponyaji kupitia Yesu, tuna mahusiano kupitia Yesu, tumepata neema kupitia Yesu. So tunaweza kusema kwa ujumla, faida ya msalaba ilituletea mabadiliko. Jina la Mungu litukuzwe. Na la mwisho ni kwamba msalaba inaleta uzima kwa wao wanaoamini. Tunafikia hizo neema, uponyaji kwa njia ya msalaba. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kristo, kwa njia ya neema na kifo cha Yesu tumepata faida hizo nimetaja. Moja, tulipata uzima. Sema uzima wa milele. Faida ya kwanza tulipata uzima. Kanisa, kwa kifo cha Yesu na mauti ya Yesu, faida ya kwanza tumepata.
Jambo la pili, kupitia kifo na mauti ya Yesu, faida ya pili ni kwamba tumepata uponyaji na ukombozi. Kanisa, tumepata nini? Kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, faida ya pili tumepata nini? Tumepata uponyaji na ukombozi. Na jambo la tatu, kupitia kifo na mauti ya Yesu msalabani amerejesha uhusiano wetu na Mungu. Kanisa, faida ya tatu, kwa kifo cha Yesu msalabani tumefanya nini? Tumepata urejesho wa mahusiano yetu. Tumefanya nini kanisa? Tumepata urejesho wa uhusiano wetu na Mungu. Nayo faida ya mwisho, kwa kifo cha Yesu na mauti ya Yesu msalabani tumepata neema. Kanisa, tumepata nini? Kwa kifo cha Yesu na mauti ya Yesu msalabani, kanisa tukapata nini? Neema, ambayo nimesema neema ni nguvu ya kupata kibali cha kupokea vitu ambavyo hatukustahili. Bwana asifiwe. Ati neema ni nini kanisa? Sauti ya kanisa, neema ni nini? Ni kupata nguvu ya kupata kibali ya vitu ambavyo hatukustahili. Hebu rudia hivyo, neema ni nguvu ya kupata kibali ya vitu ambavyo hatukustahili. Mmojawapo akatununulia uzima, mmojawapo akafanya nini? Mmojawapo akatupa neema. Akafanya nini? Akatupa neema. Jambo lingine akafanya nini? Akatupa mahusiano. Na jambo la mwisho tukapata uzima wa milele. Tumpigie Yesu Kristo. Tusherehekee kifo cha Yesu msalabani. Kimeleta mabadiliko, kimeleta afya, kimeleta uponyaji. Naomba kifo cha Yesu kiwe baraka kwenye maisha yako. Naomba neema iliyokuwa kwenye msalaba ije juu ya maisha yako, ije juu ya maisha ya watoto yako. Hiyo neema ikupatie afya, hiyo neema ikupatie uponyaji, hiyo neema ikupatie mahusiano, hiyo neema ikupatie neema, na hiyo neema ikupatie uzima wa milele sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Unapoyakumbuka mambo hayo, elewa wewe kubarikiwa katika jina la Yesu. Hauhitaji kutolewa laana mtu, maana Yesu alituchukulia laana zetu. Hauhitaji kufanyiwa ukombozi kila siku na mtu, maana Yesu kwa kifo chake mara moja ametuletea ukombozi katika jina la Yesu. Na kwa kifo cha Yesu sisi tumebarikiwa, nchi yetu imebarikiwa, ardhi yetu imebarikiwa, maisha yetu yamebarikiwa, watoto wetu wamebarikiwa, kanisa la Bwana limebarikiwa. Ndugu zangu wa Kristo, tumepata kubarikiwa katika jina la Bwana. Bwana awabariki sana.